Hivi kabisa batu ni umoya umoya, muko mnaona kabisa batu abayarudia, muko mnaona nyi peke gisi batu abayarudia ni umoya umoya tu. Unaona gisi batu ni umoya umoya, ni ule ona barabara gisi iko. Hii ni barabara ya Himbi. Maraba ndugu yangu, hii boro angalia gisi mabombe zilianguka, zinaanguka hapa kabisa. Muko munaona hii ni shimo yenye iliangukia yako na ilikuwa ni botike, hamuna watu na maekla njo hizi munaona nyipe gisi maekla ziko. Hii kabisa ni kitu moja ya ajabu sana. Hii ni botike ya mere yetu. Ona yote mshambre nini, dunia iko mubaya sana. Hapa ndio kwenye shimu kabisa ile. Mama pole.
Nimepoa.
Sasa ulikuwa wapi we?
Kulikuwa kunaisha hata 5 minutes na mimi natoka humu na mimi naingia mu nyumba.
Oh, pole mama.
Ni Mungu mwenyewe alivitenda sasa nitoke.
Me vitu vya vilikuwa ndani vyote viliharibika.
Vyote vyote na frigo vyote.
Na frigo.
Vyote.
Haya ya
Hakuna shida.
Hakuna shida mama, pole, bora uzima. Me batoto bakukua kunyumba, abikutushe kule kunyumba. Bakwa msalo.
Eh.
Haya.
Nitoka akasema hivi mabomu siku napiga sana, ngoja niingie mu nyumba.
Ndiyo.
Watoto ni bakalume. Ewa, nkana 5 minutes.
Na hivi utafanya tena ni kwanza ni kubomola tena mpaka chini. Mungu atasaidia, lakini pole sana. Ndiyo, Mungu atafanya. Haya.
Imana tuzakorera.
Mungu kwa bien kabisa. Haya ya.
Ndugu
Wapendwa, tunasema tena amjambo kwenu nyote ambaye mmekuwa pamoja nami katika muda huu. Goma mlikuwa mnajua Goma inakuwa mahali pa vita. Goma ambayo mmejua imekuwa mahali pa ukiwa, hata mtu njiani, hata kitu njiani, bombe kila siku, milio ya masasi wakati yote. Yaani watu wametia mikono kukichwa, waaskari hawajue tena watafanya nini, maana nchi inakuwa kidogo na muji inakuwa kidogo. Kama vile mara nyingi tunazoea kuwaambia, ukiachiwa na mzazi dunia itakuwa kidogo mbele yako, na inaonekana kabisa mzazi aangalie watoto wake na awapatie kinachofaa. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ponda subscribe ili kwamba upate kujua mengi kuhusu Goma yetu. Goma hakuna raison, Goma hakuna mai, Goma hakuna moto. Ni kusema inakuwa ni kuzimu. Hakuna mai, hakuna raison, hakuna moto, ni kuzimu kwa mpaka sasa hivi. M23 inazunguruka busiku na mchana katika nchi hii, wakitembea huku na huku kuangalia na kufanya doria za usiku na mchana. Watu ulala, watu ubaki manyumbani, kilio mchana na usiku, katika giza kilio na mchana kilio. Ila Petite Barriere mlio ya jua iliyokuwa na watu wengi sana, kwa sasa ni ukiwa. Hakuna hata ndege, hakuna hata mbuzi, hakuna hata pusi kupita. Yaani ni M23 yo yenyewe ambayo iko hapa kwenye uwanja wa Petite Barriere na Grande Barriere. Kwa sasa ile gari zote ulizoziona mjini Goma huwezi kuona hata moja, maana vitu vimekuwa matata. Milio ya masasi imekuwa mbali sasa kwa kupigana na M23. Lakini hapa kwenye sisi tuko tumekuwa katika mikono ya M23, hatuna la kufanya. Wandugu wapendwa ambao mmependa Kongo, un cher bon pays, Kongo ya mababu, Kongo yetu itabaki yetu na haitaenda fasi. Kongo ni ya Wakongomani na wote ambaye ni Mkongomani ni lazima aone hivi ambayo tunaona na sisi. M23 mpango wao ni kwenda Bukavu na kukamata Bukavu, na kwa leo wamepigana Kavumu, mahali ambapo wanaita Kabamba na Katana, na yani wanataka kushuka Kavumu ili kwamba wapate kukamata aéroport ya Kavumu, aéroport ya Goma, port ya Goma na radio na télévision. Mpaka sasa hivi tumeona gari za MONUSCO njo zenye ziko zinatembea hapa kwa aéroport, na zingine ziko zinatembea ku port, na zingine ziko zinatembea hapa ku Mont Goma. Donc ni kusema tujajua mpaka hivi ni kitu gani kisichoendeka. Tulisikia MONUSCO inatuambia itafanya Springbok na watapigana. Niliwaambia mi mwenyewe, niliwaambia MONUSCO hakuna kenye itatusaidia. Hii mimi nawaambia ni kweli na naendelea kusema kweli hadi mwisho. Niliwaambia MONUSCO ni watu ya mbali na banafanya 30 combien za hapa mu nchi ya Kongo, hawajawahi kutusaidia hata siku moja. RCD ilikuya hawakutusaidia, CNDP ikakuya hawakutusaidia, M23 ilikuya hawakutusaidia, tena M23 inakuya hawakutusaidia. Balikuwa naua batu na MONUSCO iko naona. ADF inauaka batu na MONUSCO iko pale iko inaangalia. MONUSCO iko pale iko inaangalia. Ma groupe mbalimbali zinafanya maaffaires hapa na MONUSCO iko inaangalia. Wandugu wapendwa, ni wakati sasa Kongo ni lazima mfungue akili. Kama tupate masomo kwa hii ambayo tumeona sisi wenyewe, haitakuwa Kongo tena. Kwa sasa waaskari wengi wengi, siseme wote, wengi ambao walikuwa wapiganaji wamevunjika moyo. Sababu gani? Askari alipiwe mzuri, anaenda kuvita na njala, avale mzuri, analipiwa franga kidogo na morale hakuna. Niambie askari atompatie magazine ngapi, atapigana namna gani? Na wale wa général wote walikuwa wanadanganya gouvernement, bale bote balitumika na RCD, bote biko basema bongo, puisque hivi tunaona sasa réalité na tunaijua. Mesdames et messieurs, nyote ambao mmenifata, mimi ni Kolo Mboka. Yaani hapa kwenye tuko mumikono ya M23 njo inaongoza partie yote yenye tuko ndani, lakini ngambo ingine wamekuwa na wazalendo na FARDC wadogo ama wengi sijue, ambao wangali katika mji wa Goma, wangali najipigana hako, ila masasi madogo njo ambayo iko inapiga, masasi makubwa haipige tena. Na hapa watu wanaanza kutoka umoja umoja kwenye nyumba yake na kuangalia kama anaweza pata chakula ya kukula. Hakuna pillage, kila soda anachunga mzuri maduka na magari kutoka Tanzania. Yaani hakuna pillage ambayo iko inafanyika mumuji wa Goma, ila ngambo moya moya ambapo tumesikia kwamba wazalendo wamekuwa wako wanaingilia batu, wanawanyang'anya matelefoni, wanawanyang'anya franga, na ukiangalia ambao wanaacha na kupiga masasi mugulu na wanajiendea hao. Lakini mpaka sasa hivi mi siyaona mtu mwenye wananyang'anya hapa kwenye tuko, ila hatujajua maisha inaendelea. Ndugu mpendwa ambao unanisikia, mimi Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe taendelea. Niliwaambia Ndaendelea kuwaambia jinsi vitu viko na kwenye vinafikia. Sitaacha kusema na sitaacha kuwaambia, lakini lazima niseme kweli na niwaambie kweli yote gisi iko, nibapatie njia ya gisi mambo yote iko. Hapa hakuna internet, mimi niko na kokota internet ya Rwanda ili kwamba nipate kuwapatia information mzuri. Ile mnawaambia ni kweli. Msiposikia hivi mimi nawaambia hamtapata ingine kweli. Niliwaambia hakuna mwanaweza nifanyia kweli kushinda mie mwenye niko hapa kwa hii budongo. Hakuna radio yenye naweza sema kweli kushinda mie mwenye niko hapa kwa hii budongo. Donc kweli yote mie niko nayo na kweli yote niko naiona, na hii kweli yenye niko naona njo ndasema. Si ile ni kweli ndugu zangu? Yaani tusilaumiane. Kwa sasa waaskari wengi wamesha kujiunga na M23, walitia mabunduki chini wakakubali kushuka na wamejiunga na M23. Ila tuna woga na tunajua kama mzazi atarudi tu, na tunajua hii kama mzazi atarudi, tunajua kama guvernema haitaikala, sababu Goma ilikuwa inaingiza franga, taksi ilikuwa mingi Mgoma, mafasi na mafasi mingi sana kulikuwa kunaingiza Mgoma. Nord Kivu iko na mali na hatuwezi kuacha Nord Kivu, hatuwezi kuacha Nord Kivu iende, hapana. Si ni vile ndugu zangu? Yaani ni kusema tuko na tutaendelea na tutakuwa. Wandugu wapendwa, hii njo actualite ya Goma. Wengi wamekufa, hopitali generale inayala watu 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 watu. Hopitali ya Ndosho hatujajua mpaka hivi inakuwa namna gani, lakini nayo inajua inayala. Kankatindo haijakamatiwa, mungali wazalendo wadogo. Tungali tunapima tuangalie eske tunaweza fika ngambo ya kule wakati gani. Tuacha kwanza tuone milango ikifunguka, wakitufungulia njia tutapita na tutakuwa na mambo itaendelea tu vizuri kama kawaida. Kolomboka, mimi mwenyekiti mwenyewe, tuko hapa ili kwamba tuwapatie moja kwa moja habari zetu, tuwape basi badanganye. Rwanda hakuna vita mpaka sasa hivi, Rwanda hakuyaingia hata vita. Ile siku wazalendo waliingia, lakini wakatoka. Lakini hivi Rwanda hakuna vita, basi badanganye. Nimeongea na watu ambao wako hapo Gisenyi, nimeongea na wapasha habari na nimeona mimi mwenyewe hapa kupetite hakuna vita. Ba mercenaires blanc baris na watu ba Amerika bote balikuwa hapa, kumbe ba mingi sana bamejiripoti na kurudia kwabo. Rwanda na wapatia njia ya kurudia kwabo. M23 iliwakamata bote bale barise banani bote balikamatiwa na banarudia kwabo. Wanasema gouvernement ilibaachilia. Angalia frange yenye bale baimbwa ndio ndasema balikuwa nakula. Soda wetu anakosa kukula hata $100, me bale baimbwa biko nakula ma million de dollars na abapigani, banadanganya gouvernement. Ndambia bale benye biko Kinshasa, bale barise benye biko Kinshasa, bale ba espere benye biko Kinshasa ni bamongo. Kama Tshisekedi aliwatosha wapi sijue, ni bamongo sana biko wanadanganya. Tuko na basoda benye biko na nguvu. FARDC iko na basoda benye wanaweza gomboa inchi, mais je ne sais pas comment tunaweza enda kamata batu ya mbali. Bazalendo bo peke banaweza gomboa inchi, mais atuju na M23 iko natucheka juu sabi ko banakutanana kabisa na soda wa FARDC banagongana kabisa ya mzuri sana.
Banapigana kabisa ile ya kweli, lakini juu hatuna mamunitions na biko njala, unakutana bana céder, banaacha. Shefu alishakimbia, soda atafanya nini? Na nyie mko watu, shefu anakimbia, kisha soda yeye atafanya nini? Wa chini. Wandugu wapendwa, hapa ndio kwenye problème yetu iko. Si kwamba Kongo haina maaskari, Kongo ina maaskari, ina majeshi wa nguvu, lakini commandement na kutokusikia ya bapoliticiens yetu ndio natufikisha hapa kwenye shi tunafika. Kutokusikia ya Wakongomani kusema.